Ni aje content creator, nina habari njema kwa ajili yenu. Yes, habari njema. Kuna app inaitwa CreatorX. Yes, CreatorX ni app ya Web3. Yeah. Ni Web3 app ambayo inakupa thamani ya kile unachokifanya. Yaani inamaanisha kile unachokifanya mtandaoni, yaani ukiposti, kulike, kushare, kucomment, kufollow na kila kitu unachokifanya mtandaoni inakupa thamani. Unaweza ukajiuliza, naposema thamani inamaanisha nini? Okay. Naposema thamani inamaanisha ni kwamba CreatorX inakupa fursa ya kupata kipato. Yaani nikimaanisha kwamba kile unachokifanya kule kina kuwa mchango, yani mchango wako wote unaofanya kile unachokifanya kule, mchango wako wote kwenye CreatorX unakuwa ni fursa kwako ya kujiingizia kipato. Na CreatorX ni kama vile unavyoiona TikTok, kama vile unavyoiona Instagram. Tofauti yake ni kwamba kwenye CreatorX ni kwamba wewe mchango wako wote unalipwa. Yaani kile unachokifanya unalipwa, kinakupa thamani ya kiko unachokifanya, kwamba ukipost, ukilike, ukishare, ukichati, kila kitu. Tofauti na Instagram. Najua wengi tupo hapo, tuna TikTok, tuna Instagram. Sijui kama kuna TikTok na Instagram kuna creator yoyote au influencer yoyote analipwa kwa kupost, kulike, kushare, kuchat na watu hivyo. Lakini kuna CreatorX, kile unachokifanya kinakupa faida, unalipwa. Yaani kiufupi CreatorX ni kwamba unajenga jina na bado unajenga kipato chako. Yaani ina build brand yako na build brand yako kwa watu na vile vile na build kipato chako kupitia CreatorX. Na mtu ataniuliza, okay, unavyosema sisi tunapata thamani, tunapata kipato. How? Kwa kifupi CreatorX, kila unachokifanya unapewa point. Kila unachokifanya wewe kwenye CreatorX unapata point. Na hizo point zinajenga reputation. Na reputation yako inajenga fursa kwako kupata kipato, kuongeza influence kwa watu na kuzidi kujiingizia kipato. Kwa hiyo kadri unavyozidi ku engage, unavyozidi kujihusisha na creator wenzako kule, ndio unavyozidi kupata point nyingi zaidi na unavyozidi kupata kipato kikubwa zaidi kupitia hizo point. Lakini vile vile kuna kwa mfano wana live session ambayo watu wanaweza kukutip, yani kwa kutumia maokoto. Kwa hiyo unaona hiyo yote ni CreatorX. Kwa maana yake kile unachokifanya kinafanya nini? Kinakuwa ni mali yako na kinakupa kipato, tofauti na hizi social media ambazo tunatumia kwa sasa hivi. Lakini kuna CreatorX, everything ni faida kwako kama influencer. Kwa influencing yako inakujengea kwako kupata kipato na fursa nyingi zaidi za kukua zaidi hasa kifanya. So okay, kama wewe ni content creator na unatokea Tanzania, yo, hii ni fursa kubwa sana kwako. Yes, ni fursa ya mapinduzi makubwa ya digital ownership. Yes, hasa kwenye Web3 ambayo yanafanyika kwa sasa. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa kwako. Jiunge CreatorX, anza kupata faida au thamani ya kitu unachokitoa. Acha kucheza cheza tu TikTok, sio Instagram na au earn chochote. CreatorX, you earn, una post, una earn, una like, una earn, una follow, una earn, una chat, una earn, una go live, una earn. Everything you do, you earn. Kwa hiyo influence yako inakupa, unapata like 10,000 TikTok, nothing you get, but kwenye CreatorX everything kinachotokea kwenye ndani yako una earn. Unajua kwenye hapa kwenye CreatorX kuna kitu moja kikubwa sana, nadhani hiki ni kikubwa kuliko vyote. Kwenye CreatorX vile vile unaweza kutengeneza crypto coin yako, crypto token yako. Unaweza kutengeneza crypto token yako wewe ni unavyojisikia, iwe itwe nani, itwe nini. Mimi mwenyewe ninayo kule ya kwangu. Watu wanaweza kubuy, wanaweza kusell. Kwa hiyo na unavyojua watu ukiwa una buy unanunua crypto inapanda thamani. Kwa uwezi jua, unaweza ukatengeneza coin hapa ndo baadaye ikaja kuwa Bitcoin ya baadaye, ina thamani kubwa. Huwezi jua bwana. Watu mna influence zenu kubwa sana. Kwa hiyo CreatorX unaweza vile vile kutengeneza coin yako na ukawa inafanya kazi sokoni kule CreatorX, watu wakanunua na kuuza vizuri tu. Kwa hiyo jambo kubwa, mambo ni mengi, ninaweza nikaelezea hapa siku nzima na siwezi kumaliza. Kitu kikubwa ninachopenda kuambia ni kwamba kama unataka kuiunga au kuiona CreatorX inavyofanya kazi, unavyo earn na nini, kuna link ipo chini ya kudownload app ya CreatorX. Kwa hiyo uta click hiyo, kuna hiyo link itakupeleka uta download app kama una iOS au una Android, zote unaweza kudownload. Ukishamaliza kudownload uta create account, na kisha create account utaenda kuna setting, kuna sehemu imeandikwa link to sponsor. Itaonyesha hapo mfano inavyokuwa link to sponsor. Ukifika hapo kwenye link to sponsor, bonyeza, kuna kodi zipo hapo chini na zenyewe copy, zipaste hapo, bind. Utakuwa umemaliza kutengeneza account ya CreatorX. Vingine utaviweka mwenyewe kama picha, username na vitu vingine. Na ukiingia huko utaona kuna video za watu, utaona zinaenda hapo na kila kitu, live session, na utaona kuna wallet na kila kitu. Yo. Na vile vile tuna community yetu, groups, community groups, kuna la WhatsApp na la Telegram. So kuna linki zenye zipo hapo zenye chini hapo, uta click hizo link za kupeleka moja kwa moja Telegram na WhatsApp. Utajoin huko, utakutana na wana CreatorX wengine kutokea Tanzania, na huko unaweza kuuliza swali lolote, kitu chochote utasaidiwa. Karibu sana CreatorX, mapinduzi makubwa ya digital ownership. Earn as you do.